Yes, bana, kutoka maeneo ya Kijiwe Ng'ombe hapa maeneo ya Kichemchemu tunapiga stori na mwanachama shabiki nguli wa Simba Sports Club. Bana, si mwingine anaitwa ni James Mhagama. Habari yako?
Nzuri, habari za siku nyingi ndugu mwandishi.
Mungu ni mwema kwa kweli. Heri ya mwaka mpya kwanza, kwa sababu hatujaonana muda mrefu.
Na kwako pia, na kwako pia.
Shukrani sana. Bana, kilichopo hapa mbele yetu tunaiangazia Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inaenda kuendelea. Simba atakuwa dimbani pamoja, atakuwa anacheza na Mtibwa, vile vile mtani wenu Yanga atakuwa naye dimbani, then wakitoka hapo wataenda kushiriki mashindano ya kimataifa rasmi ambao Simba mpaka sasa hivi tunazungumza hana alama hata moja. E bwana, na Kombe la Mapinduzi limetamatika nalo, Yanga akiibuka bingwa wa Kombe la Mapinduzi, huku Azam akimkalisha Simba Sports Club kwa mara ya pili mfululizo, Simba akiendelea kugawa utamu. Natamani tuanzie hapa kwenye kugawa utamu.
Watu wengi niliwaambia, unajua kwanza mimi nimeanza kuupenda mpira kabla ya klabu ya Simba kwa sababu nimecheza, sisi ndio watoto tulikuwa tunacheza kwenye lami zile za kati ya fire pale, tunacheza mpira kupitia visehemu tu tunaweka, hakuna uwanja hakuna nini, tuliupenda mpira. Lakini kama umeanza kuupenda mpira kabla ya klabu ya Simba, unaweza ukaeleza ukweli juu ya namna ya mpira unavyokuwa. Azam ilianza kujijenga siku nyingi na watumia gharama kubwa mpaka walipofika pale. Ukiangalia si Simba peke yake, hata ukiangalia ile mechi ya Yanga ilikuwa ngumu kwao, kwa kweli iliwapalia. Na yule mwalimu wa mpira, mwalimu Ibenge, Florent Ibenge, Florent Ibenge alichofanya ameingiza, amewaamini watoto wale watoto watano akawatumia na wakafanya vizuri katika mechi ya Yanga. Kwa hiyo ukiangalia ni namna ya sayansi ya mpira, Azam wamebadilika, sio wale tena. Ndio.
Simba Sports Club inaonekana ni kama timu ambayo imesheki ama imeteteleka kwenye quality ya wachezaji, kwa sababu hata ukisikiliza kauli ya kocha Steve Barker inazungumza wazi kwamba Simba haina quality ya wachezaji ambao wenye hadhi ya kucheza Simba.
Wale wachezaji ni wachezaji walioletwa na mwalimu Fadlu Davids. Alikuwa ndio aliyewatengeneza wale wachezaji na akawaleta. Kwa hiyo kila mwalimu anakuwa na hitaji la wachezaji wake anaowahitaji. Kwa hiyo si kosa lake Steve Barker, sio kosa lake.
Mnalizika kwa namna gani kwa mwenendo wa timu jinsi unavyoenda?
Ni kipindi cha mpito tu kinapita.
Maanisha period time.
Yeah. Period time inapita unapoweza kuiona klabu inafanya vibaya. Kwa mfano Barcelona na Real Madrid. Sasa hivi Barcelona anafungwa mara saba. Na juzi tena Madrid anafungwa mara saba na Barcelona.
Madrid.
Lakini huwezi ukaona kuna mangungu wa Madrid. Sijui unanielewa vizuri au hakuna matola wa Madrid. Matokeo yake mwalimu wa mpira amefukuzwa kazi.
Amejiuzuru yeye mwenyewe.
Amejiuzuru mwenyewe baada ya kuona kwamba sasa unajua wenzetu wazungu wakiona mambo yanakuwa magumu mwenyewe ana resign. Kwa hiyo kuresign, unapo resign unapata heshima fulani. Ndio. Kwa hiyo mwalimu wa mpira ameresign baada ya kuona kwamba kile kitendo cha kufanya lile gwaride la mstari kwamba wachezaji walishindwa kumsikiliza, wakamsikiliza sana Mbappe kuliko yeye. Kwa hiyo akaona kwamba inferior, ile inferiority complex ikawa imemwingilia kwamba akaona kwamba niko chini ya wachezaji sasa.
Kuna heshima tena.
Kwa hiyo hakuna heshima tena, siwezi kufanya lolote. Kwa hiyo yeye mwenyewe moja kwa moja aliona anajitoa na kuweza kuiacha timu katika mikono ya mtu mwingine.
Simba ya sasa ambayo tunaizungumzia inaonekana inasuasua kwenye usajili, japokuwa kuna maingizo yanaonekana ni wazi sasa Simba inaenda kufanya usajili wa kufa mtu.
Utamaduni wa Simba kwanza ni kuruhusu wachezaji wanapokuwa wanataka kutafuta malisho mengine. Simba hawana mfumo wa kumng'ang'ania mchezaji. Kwa hiyo kama nasikia Jean Charles Ahoua na wengine ambao tayari wameona kwamba wanataka kutafuta malisho mahali pengine, Simba Sports Club inaruhusu. Kwa sababu Simba ilianza siku nyingi sana kufanya kuwaruhusu wachezaji. Kwa mfano Haidari Mchacho aliruhusiwa kuondoka kwenda Arabuni, wakina Tueni Ari walisharuhusiwa kwenda kule, wakina Nicodemus Njohole walishawahi kuruhusiwa, OCD yule mdogo wake tena waliwahi kuruhusiwa. Simba ni wepesi wa kutoa wachezaji kuendelea kwenda kuendeleza vipaji vyao. Kwa hiyo huwa hawana mfumo ule wa kumng'ang'ania mchezaji ili aendelee kuwapo pale.
Tulikuwa tumesikia hapa kati kwamba alijitokeza mwenyekiti wa upande wa Simba pamoja na mwenyekiti wa bodi, swala zima la kadi za wanachama. Walisema kwamba ikifika Januari 1 tu Simba watazindua muundo mzima wa kadi za wanachama ili wanachama wawe registered rasmi sasa kuwa wanachama wa Simba Sports Club, achana na wale wanachama ambao wanapatikaniwa kwa kadi za benki, wanachama halali wa Simba Sports Club mpaka sasa hivi, lakini zoezi linaonekana kama limekwama hivi.
Mwenyekiti Mangungu wakati wa kikao kile mimi nilikuwepo mle ndani, alieleza hilo kwamba kuanzia tarehe 5 Januari tutapata wanachama wapya. Kwa hiyo hata sisi hapa katika maeneo ya Kichemchem tayari kuna watu 24 wamekuja tayari na wanahitaji kuwa wanachama wa Simba Sports Club, ikiwemo mimi ambaye ninauongoza hao watu. Mimi tayari nishakuwa mwanachama wa Simba Sports Club wa siku nyingi, lakini ninahamasisha watu ili waingie kwenye wanachama, lakini sijajua kama milango imeshafunguliwa au milango haijafunguliwa.
Mtani wenu anaonekana anatengeneza quality ya hali ya juu hivi sasa hivi, na nikirudi hapo hapo kukwambia kwamba zoezi bado milango haijafunguliwa mpaka sasa hivi, na ndio kelele za mashabiki wapenzi wa Simba Sports Club wanapiga kelele, kwa nini mpaka sasa hivi? Na waliambiwa tarehe 5 zoezi litafunguliwa, mpaka sasa halijafunguliwa, kwa nini?
Kadi ya Simba Sports Club ina thamani kubwa sana. Unajua wenyewe tayari washafika hatua kubwa ya mchakato. Ya Simba kadi yake tofauti na kadi ya Young African. Kadi ya Young Africans itakuwa bado iko thamani yake sio ya juu sana kama ya Simba Sports Club. Tayari mchakato wa Simba umeshafika katika hatua yake, mwekezaji tayari asilimia 49, lakini si Young Africans inaendeshwa bado kwa ridhaa na bado hawajaanza mchakato wowote. Kwa hiyo ukiangalia Simba walizuia uwepo wa wanachama tena kwa sababu kulikuwa na mchakato huu. Huu mchakato sasa umeendea mwishoni na uko mwisho sasa. Kwa hiyo mwekezaji Mohamed Gura Mabamba Dewji tayari atapewa zile asilimia zake 49 pamoja na yale makampuni mengine.
Ni wazi sasa mpinzani wenu, hasimu wenu Dar es Salaam Young Africans, ndugu yenu huyu, yeye yupo katika mbio za kuboresha kikosi chake, wala hajali nitapata gharama gani, wala hajali kwamba nitatumia shilingi ngapi. Ameenda zake kumshusha Mwangola Depu, amemchukua Allan Okello kutoka jirani tu hapo, mwamba mmoja hivi kutoka Uganda.
Simba nao wamefanya sajili zao kama nilivyoona. Simba tayari wamemfuata beki wakati ambaye huyu ana asili ya nchi ya Congo Brazzaville. Alafu kuna winga wa pembeni, alafu kuna beki wa kushoto. Kwa hiyo Simba tayari na wachezaji kama wanne hivi sikosei. Kwa hiyo ni vita tu. Kupata wachezaji ni kitu kingine, alafu wachezaji kukriki katika mfumo ni kitu kingine. Ukiangalia wapinzani wetu waliwaleta wakina Celestine Akwa, wamewaleta wakina Conte, wamewaleta kina Boyeri, Ande Boyer, Andrea Ande Boyer.
Mapema tukatolewa akarudishwa alipotoka.
Kwa hiyo sasa wameonekana hawaja kriki. Young Africa inaonekana mchezaji mwenye uzoefu ni Pacome Peodoh Zouzoua. Yule ni mchezaji ambaye key actor wa Young Africans. Sasa kama watamkosa mtu kama yule, Yanga inaweza kayumba na mtu kama Max Nzengeli.
Umemtaja Musa Bala Conte, fainali umeiona ya Azam na Yanga?
Yule Musa Bala Conte kalichokifanya siku ile ni kama mtalaka anapotaka kupewa talaka na akapiga magoti kuomba msamaha, ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo uwanjani mimi nasema alionyesha kile alichokuwa anataka kukifanya ili kuwaridhisha Yanga kumbakiza pale. Ndio.
Tuseme kwamba ule uwezo ambao tumeshuhudia Musa Bala Conte kwenye mechi ya Azam ni ndio uwezo wake ambao uliwatamanisha Dar es Salaam Young Africans kumchukua kutoka klabu Sfaxien na kumsajili wao moja kwa moja.
Nyuma alikuwa anafanya vizuri sana kabla ya kunajua, sijui Tanzania kuna nini, sijajua mpaka leo. Klabu za Tanzania sijajua kuna nini. Wengine wanasema watu wanalogwa sijui na. Kwa imani yangu mimi siamini kama mtu anaweza akawa analogwa, lakini wachezaji wakiingia Tanzania tayari viwango vyao vinashuka sana, labda mambo ya nje ya uwanja, labda mambo mengine, labda mambo ya psychological, ndio hayo mimi nayo yafikiria sana.
Ni wazi labda tuseme ligi ya Tanzania imekuwa bora sana na ni ngumu sana kwa wachezaji ambao wanatoka kwenye mataifa ambayo ligi zao si bora sana.
Ni ligi ya ushindani. Kwa mfano mtu kama anatoka Uganda, anatoka Kenya, anatoka Burundi, hauwezi ukafananisha na anayecheza Simba au Young Africans. Ni vitu vitu tofauti. Tukikompea kwa zamani, ligi yetu ilikuwa chini wakati wa AFC Leopard na Gor Mahia ya Kenya. Wakati wa kina Wilberforce Muramba wale wa kina Dr. JJ Masiga wale ndio walikuwa wachezaji. Kulikuwa daktari wa meno mmoja pale Ambrose Ayoi, Golden Boy wa Kenya. Wakati sisi tulikuwa na Golden Boy ambaye anaitwa Zamoyoni Mogela. Kwa hiyo wakati wenyewe ana Ambrose Ayoi kule.
Kipindi hiyo kina KCCA kweli.
Kuna watu akina Peter Otieno walikuwepo kule Kenya wanacheza mpira. Mpira wa Kenya ulikuwa uko juu zaidi yetu ya kwetu. Ndio.
Kwa viwango vya wachezaji lakini wanaoingia Tanzania inaonekana kwamba kuna wachezaji ambao wanaingia wana viwango vya kawaida tu na kuna wachezaji ambao wanaingia hapa wakiwa na viwango vya juu, lakini wanapokanyaga ardhi ya Tanzania tu wanakuwa hawaonekani kabisa. Mfano tukimchukulia mchezaji kama Celestine Ekue, alipotoka alikuwa best performance, lakini kitendo cha kuingia kwenye ligi ya Tanzania anaonekana mpaka kwenye end production yake ni mbovu.
Tanzania nchi ya furaha sana. Unajua Tanzania, wewe ingia Dar es Salaam unavyotaka wewe mwenyewe, lakini starehe ya Dar es Salaam kama hutokuwa na akili ya kutulia, starehe ya Dar es Salaam inaweza kumpoteza mchezaji wa aina yoyote ile.
Ni kama Paris.
Ni kama Paris. Kwa hiyo ukijificha hata Buza wapi, ukipotea huku ukipotea huku, basi kulingana na tabia zako za awali, ukiwa ni mtu wa alcohol basi utakunywa, ukiwa mtu unaipenda mambo yako mengine haya utayafanya. Dar es Salaam hakuna kitu kinachokosekana,
Bandari ya salama.
Ni bandari ya salama kweli. Kwa hiyo hiyo hakuna kitu kinachokosekana Dar es Salaam. Kwa hiyo una mchezaji unatakiwa ujue kama umefuata nini ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Unazungumziaje sasa kikosi chako cha Simba kuelekea mashindano ya kimataifa?
Mimi pale kikubwa nachoangalia ni wachezaji, maingizo mapya na muda ni mfupi, na ninachofikiria sana kwenye kichwa changu ni goalkeeping, eneo la goalkeeping. Goalkeeping bado tunahitaji kipa mmoja tumpate mzuri ambaye ataweza kutusimamia kwenye hizo mechi kwa sababu Hussein Abeli sio kwamba mchezaji mbovu. Hussein Abeli goalkeeping yake hajafanya muda mrefu kudaka, kwa hiyo huyu hatotufikisha nchi ya ahadi, atakuwa ana kopi kutoka kwa yule ambaye ameshafanya mechi nyingi za kimataifa.
Ndio mliokuwa naye, lakini kwa sasa
Ndiyo hajacheza mechi nyingi za kimataifa ukikompea na huyu Yakubu Suleiman, Yakubu Ali Suleiman ambaye yeye ni majeruhi, yeye ameumia na huyu Musa Kamara ameumia na yeye.
Kamara
Kwa hiyo hatuna kipa ambaye ni mwenye kariba ya kimataifa.
Kuna kipa anapatikana sokoni, mkataba wake amemaliza na klabu yake. Natamani kumuona akidondoka Simba, maana alikuwa mwamba sana akiwa na kikosi cha Azam FC. Si mwingine ni Razak Balola.
Razak Balola ni kipa mzuri, lakini nimeangalia kwenye Simba hapo nimeona kuna kipa ambaye alitoka El Hilal. Simba wako tayari na mazungumzo ya kumchukua yule.